Okay, jambo jambo ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Papi Saleh, director wa timu ya Uamsho Filamu ambayo inaongea hapa ni Sauti Yangu TV, na kuomba kabisa jaribu kutii vigezo na masharti vya kuweza kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu ya Sauti Yangu TV. Utaweza kuipata habari mbalimbali toka Amerika, Somalia, Uganda, Kanada, sehemu zote za ulimwengu, na kuomba tii vigezo na masharti, utaweza kupata ladha yake ya Sauti Yangu TV. Asante.
Naam, tukiwa Kongo Mashariki, jua linachomoza kaskazini linaelekea magharibi. Basi mimi ni Alexander Jimel, siko mwenyewe, niko na mmoja kati ya mwalikwa wangu machachari sana, kijana muigizaji mzuri tena, lakini atakwenda kutambulisha karata yake mwenyewe. Jambo.
Jambo sana.
Naam, mashabiki wangetaka kujua jina lako, ingekuwa ni jambo la heri sana.
Oh. Mi kwa majina naitwa Dieudonne Mateso.
Samahani, mimi naona unaongea kuwa kama unaogopa.
Sio kuogopa.
Basi sauti tu mashabiki wakusikie.
Mi kwa majina naitwa Dieudonne Mateso.
Na Dieudonne Mateso.
Ila kwa jina la uigizaji wananifahamu kwa jina la Maswele aka Elingatele Loma Batobose.
Naam. Maswele aka Elingatele Mlome wa Batobose.
Okay.
Yaani mpaka ulimi unataka kunichanganya hivyo. So katika karata yako unapenda sana kucheza unapenda sana kuchezea karata gani?
Mimi napenda sana kuchezea karakta ya wachekeshaji.
Yaani wewe ni mchekeshaji, mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana.
Mchekeshaji.
So mimi ningekuuliza swali la kwanza, najua tuko Kongo.
Ndio.
Ya, tuko Kongo. Na hapa tulipo ni jimbo gani? Tuko katika jimbo gani?
Hapa tuko Baraka.
Naam. Nimeuliza jimbo, jimbo, jimbo. Najua tuko Kongo Baraka. Sawa, jimbo gani sasa tupo?
Jimbo la Kaskazini.
Jimbo la Kaskazini. So Maswele, naam, tungetaka kupata mawili matatu kutoka kwako. So wewe kwa sasa ni mmoja kati ya waigizaji wafanya comedy wazuri sana, wachekeshaji wazuri, wenye kusukuma kurudumu la uigizaji haiza la sanaa ya hapa kwetu mbele sana. So ni kipi ambacho unacho kama ndoto yako ili kuendelesha sanaa yako?
Mimi yani naandaa vitu vingi sana.
Naam.
Na hivi vitu sitoipata kutokea mimi mwenyewe, nitapata kutokea mashabiki.
Naam.
Maana na story nyingi ambazo naziandaa ambazo zitanifanya ndoto yangu kabisa itimilike.
Naam. Naam. Naam.
Maana nimepanga ikifika mwaka wa 2016 kama sijatoboa mimi sana naacha.
Naam. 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 Unaacha. Yaani hilo ni jambo ambalo unahapia mashabiki zako kabisa.
Hilo ni kama vile ndoto.
Yaani uwaonyeshe kama Maswele ni nani sasa. Okay, na tulipokuja na tuliona tukupigie simu ili tupate kukutana na wewe tule story moja mbili tatu. So ukatuambia eti kuwa uko saluni unasukwa. So nikikutizama hapo kuna upande ambao umeshasukwa na upande mwingine kabisa haujamaliziwa. Sijui ulitetemekea kuja kufanya interview na sisi, aiza ni heshima tu ambayo ulituheshimia.
Yani sijatetemekea.
Naam.
Na aliyekuwa ananisuka shindano imevunjika.
Na yeah,
Maana mimi yani nywele zangu mimi ni ngumu sana.
ngumu sana.
Shindano imevunjika kwa kuwa nikaona siwezi nikamsubiri aende kununua shindano ndo tena nije.
So naam. Naam.
Ilibidi kwanza nije, nikimaliza ndo naenda tena kanimalizia.
Yeah. Okay, muonekano wako ambao tunakujua kama comedian ni tofauti kabisa na jinsi gani tunakuona unaanza kusukwa nini, unapendeza. Hatujui ni mafanikio haiza unasukwa kwa sababu kuna maandalizi fulani ambayo mnaandaa.
So yote nachangia mafanikio na maandalizi.
Naam. Yeah.
Na mimi komedi yangu mimi sio kama mpaka niharibishe sura, mpaka nijipake pake vitu.
Naam.
Mimi nikisema nitachekesha na nitachekesha kweli.
Naam. Ya, umesema eti komedi yako sio mpaka uharibu sura nini, yani maneno yako tu ndo yanachekesha.
Yani maneno yangu tu kwanza yanachekesha.
Sasa hapo ndo tungetaka kujua ni comedian gani ambaye anafanya komedi yake kwa kuharibu haribu sura. Unaweza kumtaja, inaweza kawa ni vizuri, maana naye hajikaribishe na aige mkondo wako.
Wapo wengi tu sana.
Wapo wengi kama wanani basi unaweza naam, ya mwingine unaweza kataja hata watatu
Kama Shepaki, wengine watatu wakina wa kizazi kipya huko,
wa kizazi kipya. Yaani unakwenda kusema kuwa comedian za wa kizazi kipya ni za kizee, za kizamani sana.
za kizamani sana.
Ya yako sasa ndo ya kizazi cha sasa.
Yaani mimi nataka wale wote ambao wanajijua ni wa comedian wafuate muondo wangu.
Naam. Okay, Maswele, Sisi tu ni wapelelezi na sisi ni watu ambao huwa tunafuatilia kazi za hapa kwetu nyumbani hususan mjini Baraka na tarafa nzima la Fizi, hata jimbo la Kivu ya Kusini nzima. Na tunavyokufuatilia wewe kazi zako zaidi sana unafanya na watu wa serious. Na wewe ni mwana comedian. Ni collaboration gani haiza connection gani ambayo unakuwa nayo na wale watu ambao wanafanya serious? Maana kwenye movie nyingi sasa za serious tunakuona wewe uko ndani na ukifanya comedian, ukifanya comedy. Ni collaboration gani haiza connection gani ambayo unakuwa nayo kwenye tamthilia hii?
Kwanza watu wote wa serious wanajua akicheza sine moja tu na mimi anatoboa.
Naam. Yani ndo maana wanakuhitaji wewe.
Na ndio kwa maana wananihitaji, maana anajua nikicheza sine moja tu na ule kwenye ile story basi natoboa.
Yeah. Naam. Okay, mashabiki zako haiza watazamaji wetu wa Sauti Yangu TV wangetaka kujua ni filamu gani kwa sasa ambayo unaiandaa, haiza filamu gani kwa sasa ambayo mnaendelea kuifanya.
Mimi kwanza mashabiki zangu naandaa sinema ambayo inaitwa Mautamu.
Naam. Mautamu.
Hiyo ni sinema ambayo mimi mwenyewe nimeiandika kabisa na ikalia chini.
Yeah. Naam.
Sawa.
Yeah.
Hivi kuna sinema ambayo nyingine inaitwa Mwisho Wangu.
Naam.
Sawa. Ile ni kolabo ambayo mimi naifanza.
Naam. Naam. Yeah.
Yaani mashabiki wangu wote ambao wanajua kama mimi nipo kazini wasubirie kitu kizuri, maana hivi kuna kakitu kidogo ambayo nimewapa kanaitwa Nani Mjinga.
Naam. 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 Nani mjinga?
Kale kalikuwa kama vile kakushitua tu watu wajue kama mimi
Kuwasisimua mashabiki wasilale njaa.
wasifikiri oh, eti huyu jamaa kafulia kapiga mwene nyumba hapa.
Okay. Naam.
Mambo sio hivyo. Mimi hapa nasukuma tu.
Naam. Naam.
Sawa.
Yeah.
Hivi kuna sinema ambayo naisubiria nikieneza tu mfuko wangu vizuri ndo nitakuja kuambia title, maana siwezi nikaropoka ropoka hivi, unajua.
Naam. Yaani unasubiri ujisogeze kwanza kwenye budget.
Unajua sijakuwa na management.
Yeah, unajisukuma mwenyewe.
Kuna baadhi ya makundi ambao wana management.
Naam.
Sasa akijua title yako hivi anaenda kutunga naye story yake, anachukua ile ile title yako.
Naam. Yeah. Yeah.
Wewe huku kwako vinakuwa kama vile vinacheza, unakuwa unabadili badili vitu. Sasa hivyo vitu mimi sivitaki.
Naam. Okay, Maswele, utanisamea sana, utaniwia radhi maana jina lako ni kama geni, maana jina nalofahamu mimi ni lingine tofauti. So wewe ni msanii ambaye mwigizaji ambaye ulianza comedy yako kwenye kundi la Walawi Movie na ukafanya vizuri Walawi Movie. So baadhi ya wengi wanakuita wewe ni malaya wa kundi, yani huna msimamo na huna sehemu kabisa, huna kundi kamili. So kwa sasa mshabiki akitaka kukutafuta, aidha kukitokea supporter yoyote ambaye anataka kukusapoti wewe, aidha sponsor yoyote ambaye anataka kukusapoti, hakutafutie kwenye kundi gani kwa sasa?
Kwanza mashabiki mimi nawasamea kwa kuniita mimi yani kwa kuniita mimi ni malaya.
Naam. Malaya, yani walikuita hilo neno kabisa.
Hilo mimi nawasamea.
Naam.
Maana mimi ni msanii wa VMC na hivi nataka kufunga mwaka.
Yeah. Yeah. Naam, uko kwenye VMC.
Niko kwenye kundi ya VMC.
Yani ni kama walitaka kuingiza dosari fulani hivyo ndani.
Sawa. Sasa ukiniona mimi nacheza movie kwenye kundi nyingine jua vile ni collabo.
Mambo ya mashabiki. Naam, collaboration.
Collabo.
Naam, so wewe ni msanii wa VMC na lakini kwa sasa unafanya kazi na kampuni ya Uamsho Films. So walikutoa kule kwenye VMC, kulikuwa kuna malipo yoyote, aidha kuna maongezi yoyote ya kuhusiana na malipo, aidha umekuja tu kuwasaidia ili kusukuma sanaa ya hapa kwetu nyumbani mbele?
Kwanza tuseme kwa kuwa nimeacha document.
Yeah.
Yaani kungekuwa document ningekuonesha ili ujue kama tumefanya kitu kuna mkataba.
Yeah, yani ni kuna mkataba fulani. Yani una uhakika kuwa ukimaliza story hii ambayo inasimamiwa na kampuni ya Uamsho Films, hakika kabisa story yako kabisa itaenda kwa sababu kuna pesa ambazo utazipata.
Nitakuwa tayari ndio kwa maana nimekuambia kuna vitu ambavyo nasubiria niongezee. Maana nasubiria nikimaliza kazi ya Uamsho Filamu ndo nikirudi ndo utaona makali yangu sasa.
Naam. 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 Yeah. Pengine unaweza ukawa na message yoyote aidha ujumbe wowote wa kuwapa wale masponsa aidha wale masapota ambao wanakuwa wana moyo wa kutaka kusapoti watu ila hapo mwisho wanakuja kukata tamaa. Ni neno gani ambalo unaweza ukawaambia wale ili kuwasisimua wale masponsa ambao wanataka kusapoti kazi za nyumbani?
Kwanza mimi niwashukuru kwa kuwa hawajawahi kufika kwenye mimi niko, lakini nawashukuru.
Naam. Naam. Naam.
Sawa. Na mimi sio msanii wa kufanya kazi ndio niende oya mimi nahitaji management kwa kuwa najua una pesa zako nini.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka kazi yangu mimi ndio ikukokote wewe.
Yeah.
Maana ukikokotwa na kazi yangu nikikwambia mimi nina story yangu inahitajika hela fulani, hela hizi, hela hizi utanipa.
Naam.
So nikienda yani kubembeleza, nikikwambia nina story hivi utasikia mambo ya kupangana, ndio nakuta wale wa manager wanakuwa Wanakimbia.
Naam. Wanakimbia.
Sasa mimi sihitaji ukimbiwa.
Yes.
Nahitaji ujilete mwenyewe kutokana na kazi yangu mimi.
Yeah. Yaani unahitaji kuweka kitu kama chambo ili ukokote mameneja.
Na ndio kwa maana nikwambia mimi comedy yangu inakuja ya kitofauti sana.
Yes.
So mpaka niharibishe sura, niwekeweke vitu nini.
Sio ya kama ya wakizazi kipya, ya Profesa Marungu wazee.
So
Yeah.
Yani
Yaani wale ni wazee.
yani wale wote vile unaharibu sura yako mpaka wanawake watakukataa mtaani.
Unapendeza sana kabisa. So jina lako ndugu yangu, jina lako Maswele.
Maswele.
Maswele, kwa kufuatilia kuna tetezi ambazo zinatembea mtandaoni sana kuwa kesho sijui itakuwa ni kwa siku hizi mbili ambazo zinakuwa huko mbele kutakuwa kuna tamasha ya uzinduzi, na uzinduzi huo unasimamiwa na kampuni ya Double Double Company. Sasa niliona kabisa hata pia na wewe pale ni mmoja kati ya wasanii ambao watatumbuiza, wachekeshaji ambao watatumbuiza hapo ndani. Na ni hiyo kazi ambayo Double Double Company imefanya, haiza huo uzinduzi ambao Double Double Company inasimamia, ulilipwa? Maana kwa sasa umesema kuwa uko kwenye kundi la VMC. Ulilipwa haiza unafanya kwa sababu mashabiki wa kuona unafanya na wewe?
Kwanza Double Double ni kundi ambayo imetuomba fitilingi.
Naam.
Sawa? Yaani tumefanya fitilingi nao.
Yeah. Now.
Na mimi kati ya ile kundi yangu ya VMC nilikuwepo.
Naam.
Na tumefanya kazi mkataba, tumeandikiana, nimelipwa pesa.
Mmesaini. Yeah.
Yaani kiufupi nimelipwa pesa.
Yeah, yani kesho kabisa huwezi kuwakosea kwa sababu umelipwa pesa.
Siwezi nikawakosea na naweza nikawakosea, maana wao tayari wameshanikosea.
Hapo sasa kwa kukosea, so unaweza kutuambia wamekukosea nini? Labda wamekulipa pesa ndogo, haiza kuna pesa kidogo ambao wame kama hivyo.
So eti maana tukienda kipesa tayari tulikuwa tumeshamalizana.
Naam. Mmeshamalizana
Sawa? Na tuliingia katika mkataba kusema tufanye kazi ya sinema, tukimaliza sinema basi tunaachana.
mkataba. Naam. Naam. Naam.
Ila ukaja tena uzinduzi.
Uzinduzi.
Sawa? So unajua kama ni wengine mkataba yes,
Ya. Ya, yani hilo la uzinduzi ndio jambo ambalo linakukera.
mimi siwezi nikafanya kazi na sijalipwa vizuri. Sawa?
Naam.
Wamenilipa vizuri, bali tumeingia kwenye mkataba wa kufanya sinema, hatujaingia kwenye mkataba wa kufanya uzinduzi.
Naam. Sinema. Lakini sio uzinduzi. Yeah.
Sawa?
Naam.
Kwa hiyo hapo mimi nikitaka kwenda nimeheshimu kazi.
Naam. Yeah.
Sawa?
Naam.
Na so eti kwanza nahitaji kubembelezwa.
Naam.
Na nitabembelezwa, maana mimi nikisema tu sitoenda na sitoenda tu.
Yeah. Naam. Okay. So ikiwa kwamba hapo mtakwenda kumaliza uzinduzi na mnalipwa pesa zenu, Double Double utaipa heshima gani labda na utawaambia nini Double Double, neno la kuwaheshimu?
Nitawapa neno la kuheshimu, maana tokea nianze sanaa yangu hapa Baraka sijawahi kufanya uzinduzi.
Naam. Yeah. Naam.
Na ile ni kama vile jambo, yani jambo kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na kitu ambacho nimekilenga na kitu ambacho kitakayenifanya mimi nifike kwenye uzinduzi sasa ni kutokana na wale waheshimiwa wote ambao watakuwa mule waalikwa kama nyie vile, najua mtakuwepo.
Yeah. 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 Yeah.
Sawa? Maana nikipiga kazi pale sasa zile zangu comedy nazipiga.
Hapo hapo sasa.
Itakoma nye bana bafu wa go fresh malende.
Hapo hapo sasa. So mimi kama navyojua wewe ni moja kati ya wa comedian wanaochekesha, maana kazi zako wanazifuatilia sana, na nimefurahi sana, nimeshukuru kukutana na wewe kwa siku ya leo, maana na imani nitacheka. So mashabiki zako waiza watazamaji wetu wangetaka kupata kionjo kutoka kwako, pengine ingeleta msisimko fulani kwa mashabiki wengine kuongezeka hata pia kwenye comment
Kwa hiyo kwa ufupi unataka niite mashabiki wangu wasarendi uwanjani.
kama kawaida.
Mashabiki wangu wanawahitaji msarendi uwanjani.
Naam.
Mnajua vile nitakuwemo mule mimi Maswele, VMC Company yote nawaita, tutakuwa pale pamoja na Double Double.
Naam.
Tunawaita nyote kwa ujumla pale kusale palavana, sale paza sale palavolante, mimi nitakuwepo pale.
Nani Polyvalente?
Kutakuwa wasanii kibao kutoka nani umumu from Baraka, from Fizi, Fizi Center Body.
Naam. Naam. Naam, from Fizi, Fizi. Yeah.
Mashabiki mkuje muone gisi Maswele anakuwaka anaswelesha watu wote.
Yeah. Naam.
Mimi ndo Kontawa mfalme. Sawa, ile siku utaona.
Yeah. Yeah.
Yaani mpaka nihakikishe mnatola byolo, mpaka nihakikishe ngolo byasola ubyani. Mpaka nione batu banainama nlonda. Mboga buchungu munainama.
Hai. Yaani unahakikisha kuwa hata na sisi pia tutainama ndani.
Mutainama nlonda mule. Sawa? Maana hiyo siku
Yeah.
Asante sana.
Nikimaliza ile le 29, le 30, ikifika le 33 nitabaonesha ingine akukwa kile 33.
Naam. Naam. 33.
Nani le 1, le 1 ya mwezi wa 12, le premier, sawa.
Le premier, le premier.
Le premier ya mwezi na 12 nitakuwepo tena na sinema bora sasa yenye itawakilisha Fizi yote na Ubembe yote kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam.
Sawa?
Yeah.
Nasema welcome, karibu benu bilomboka, njooni tusogenene na tusogenye
Naam. Naam, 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 Maswele. So
hivi mautamu inakuwa inaniimbia.
kwenye Ubembe to the World, kwenye ubaki huo huo, kwenye muonekano wako huo huo, kwenye Ubembe to the World, ikitokea na wewe unakwenda kugombea kwenye ngambo ya macomedian hivi, na wewe unaweza kweli kugombea kwenye Ubembe to the World?
Mimi hakuna comedian ambaye anaweza mimi tu uso wangu ukifika pale basi vile.
Naam. Yaani unamaanisha kuwa wakina Gatuso kwa sasa ni watu wa chini, wale wengine wote ni
Bale bote ni mai temporize anganiso kembwa maki mimi nikitanza kucheza na kuaka temporize.
yeah. Ubembe to the World kabisa inaweza ikawa kwenye mkono wako kwa sasa.
Hakuna mbembe saa hii mwenye anabeba Fizi na Ubembe tu zile God yote iko mikononi mwangu.
Iko kifuani mwako. Okay, asante sana. Mimi ni Alexander Jimel, ndugu yangu, tuko pamoja na Maswele, mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa sana, hususan tukiwa katika mji wa Baraka, tarafa la Fizi na jimbo nzima la Kivu ya Kusini. Endelea kutufuatilia vizuri. Ebane, ndugu yangu, ungewaachia mashabiki zako neno la mwisho basi ili tupate kufunga kipindi chetu.
Mashabiki, neno la mwisho ni hili, munipe frank.
Naam.
Sawa, munipe frank.
Naam.
Munipe frank ili nifanye kazi ya kukuwa na wabududuri na baburu nani na waburudisha.
Nawaburudisha. Yeah.
Sinema yangu yenye inaitwa Mautamu inahitaji management.
Naam.
Sinema nyingi sana.
Naam.
Ila sitaki ukuje kuwa management yeti na kulomba. Ufurahiwe kwanza na kazi zenye zinakutaniwa ndio uje ukuwe management.
Naam. Sabuni bora kwa kuosha mwili wako, sabuni bora kwa kutakasa nguo zako pia na mwili wako ni Raba One Super Wash.
Racha wochi nani njoo nini?
Raba One Super Wash.
Raba wote ni sepa hochi inakuja kwa sababu ya wale ambao wanaendaga kumacho na mabimbotela vya buchafu, mani bafule manguo, mufule.
Naam. Yani Raba One Super Wash ni moja kati ya sabuni ambazo huwa zinakuwa zina harufu nzuri kwanza kwenye nguo.
Harufu nzuri.
Hapo ambapo unapofua, hapo ambapo unapoosha mwili, yani inakutakasa vizuri sana.
Banunu.
Na ningependa hata pia na wewe si comedian, ningependa na wewe kesho perform na Raba One Super Wash mle ndani ili pengine tunaweza tukapata wateja wakala wakuja kutununulia.
Mutapata wateja. Mutapata wateja, muvale mufule na ochi wani osha, maana msiwe mnagonjwa kwa ngwaru, inawasaidia na kutosha nani ya ngozi.
Naam. Naam. Na yai vyote kabisa inatakasa.
Hata unagonjwa nshipa inaponda, vyote inamaliza.
Naam. Okay, asante, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye Sauti Yangu TV kwa ajili yako kila siku na kila wakati. Asante.